Kitu ambacho kinaifanya Israeli iendelee kuwepo ni udhaifu wa sisi Waislamu. Leo nchi za Kiislamu, nchi za Kiarabu zinaweka mahusiano ya kidiplomasia na Israeli. Leo zinawakatia ndugu zao wa Palestina hata msaada. Kwa nini? Nyinyi mmezidi bwana, watu wafujo sana. Sasa ilikuwa kuna sababu gani mwende mkaripue ripue kule? Sasa nyinyi hamuoni tunavyouawa? Hamuoni watoto walivyokuwa wakimbizi katika nchi zingine? Hamuoni dhuluma ambayo tunaifanyiwa? Bado wanalaumiwa kwa kujitetea, kitu ambacho ni haki yao ya kisheria, na ndio sheria ya Kiislamu inavyosema hivyo. Mtu anapokuja nyumbani kwako akakwambia toka, nataka mimi niishi humu ndani, unatakiwa upambane naye. Ukifa ni shahidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameingia kwa kudhulumu haki yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo Wayahudi Waisraeli wameingia kuwadhulumu wa Palestina haki yao, ni lazima wajitetee. Lazima wajitetee kwa njia yote ambayo wanaijua wao. Hawana silaha, njia yote ambayo wanaijua wao. Kwa hiyo ilikuwa nchi za Kiislamu zikiongozwa na nchi za Kiarabu ambazo zina utajiri mkubwa sana wa mafuta, iwe ni sehemu ya kuwasaidia wa Palestine ili kuweza kupata haki zao. Lakini kwa bahati mbaya sana nchi zote zimejiweka pembeni. Mtakumbuka kwa wale ambao wana umri kama wa kwangu, Yasser Arafat ashaikuja Tanzania kutembea, kukutana na Mwalimu Nyerere, mpaka kuna mtaa mzima ukaitwa mtaa wa Palestina. Na Nyerere mpaka anaacha anaangatuka, hakuwa na mahusiano ya kidiplomasia na Israel hata siku moja kama nchi. Lakini leo ukiangalia nchi zetu zote zimelainika, zimefumba macho ile dhulma iendelee kutokea. Ndio maana nikasema mwanzo wa mazungumzo yangu kwamba dhambi ya dhulma inayofanyika Palestine itamgusa kila mwanadamu ambaye anaiona na anashindwa hata kutamka kwamba hii ni dhulma.